Ndugu yangu. Fresh. Safi. Yaani ujue kusafi. Yaani mambo nimefanya full ndani kabisa. Mimi nashukuru wewe mtoto. Umenisaidia sana bwana. Basi poa. Haya, gani tena? Eh?
Vipi? Hiyo haina nguo za ndani. Sijui unanielewa?
Nimeanza.
Wewe sikiliza dada.
Niache mimi.
Nikuache, nikuache.
Mwache mtoto wako lakini mimi
Nikuache. Nitakuja kukuvuruga dada. Yaani naanza na wewe afu na miaumu geti.
Kwa hiyo shida nini?
Shida nini kitu gani? Nabeba vyeti vya ndoa hadi wasimamizi wa ndoa wote nawaleta ndani mwapo, wataniambia sheria wapi wanaoruhusu kulala mume wa mtu ndani ya geti na mchepuko.
Allahu akbaru.
Dada, mbona sikuelewi mimi?
Unielewi ndio utanielewa. Yaani mimi nilipo hapa nilipo nipo kama hesabu za magazi juto. Sieleweki hata kidogo.
Sasa ngoja nisikilize basi.
Ushakuwa na mume wangu, yaani shida ni nyamaza.
Kwani shida ni nini? Manyaza mimi sasa huyu.
Tena naomba ufyate. Baba nyamaza, unanijua. Naanza kumrusha vichwa huyu shangingi wako, afu nahamia kwako wewe. Sijui unanielewa?
Sikiliza, mimi sio shangingi dada. Naomba unitambue, hii sio shangingi mimi, sio shangingi kabisa.
Mnaniona mimi tolozange. Sasa leo hapa kishaeleweka.
Allahu akbaru.
Yaani hapa nalianzisha timu hili, unanijua vizuri.
Mimi
Naingia humo ndani, napeleka na vitu vya ndoa humo. Watanieleza sheria gani wanaoruhusu kulala gesti mume na mke wa mtu.
yani si yani mimi hapa umeniambia ninyamaze.
Vipi mpenzi?
Hata mimi sielewi mpenzi wangu. Nashangaa dada anakuja ananipigia kelele hata sielewi.
Nilikwambia mapema, gesti za Swahilini huwa zina mambo mengi sana. Tuondoke mpenzi wangu.
Ovyo. Uswahilini wakati umekuja huku ndo kuliko kustiri. Na kunguni kibaba baba umeondoka nao kwenye shati, jiangalie na ujipange.
Mke wangu nimekushuka.
Nimenishuka nini?
Umekurupuka kama chafya. Ah, mwisho wa siku umekunja sura kama umejikua sasa hivi. Nini?
Sasa ungeniambia na muda wote.
Nikwambie nini? Ndio ninakwambia sasa hivi. Nimetoka huko kwenye mihangaiko yangu, ghafla binivu haja ndogo imenikamata. Nimeenda kuomba.
Sasa ungeniambia mapema mimi ningeyafanya hayo kwa dada watu.
Ulikuwa unaniambia ninyamaze, ningeongelea masikio.
Mtu umenitia jazba mimi wote unaniambia hapo, unajua hali yangu ilivyo.
Pole mke wangu. Twende. Tena na sisi tuwaige bwana. Mbona huu? Oh, za uswahilini.
Na wewe.
Nini na wewe?
Haja hiyo haja gani?
Ndogo.
Umekumakuka.